Muungano wa Makanisa Nchini NCCK umeomba Serikali na mashirika ya kijamii kuangazia kwa kina visa vya mimba za utotoni, dhuluma za kijinsia na magonjwa ya ukimwi na saratani yanayoongezeka katika kaunti ya Meru. Wakizungumza mjini Meru, viongozi wa NCCK ukanda wa Mashariki ya Juu wametamaushwa na hali hiyo inayohatarisha afya ya wakazi wa kaunti hiyo. Meru ni miongoni mwa kaunti zinazoongoza kwa mimba za utotoni, magonjwa ya saratani, maambukizi mapya ya HIV kwa vijana na dhuluma za kijinsia.
Meru continues to face high rate of teenage and unintended pregnancies, particularly among school girls, threatening the education and future of young people. Number two is HIV prevalence. Infection rates remain significantly high, calling for strengthened awareness, prevention and treatment interventions. Number three is cancer burden. Raising cancer cases are straining families and limiting treatment and support facilities available in the county. Number four is mental health. Increasing cases of depression, stress and substance abuse are of concern, with counseling services remaining inadequate.
I encourage the young people first to join the churches that are around. One, we will be guided on our moral values. Number two, engaging in community activities. Like we have heard that improvement of Gakoromone, there is an opportunity for job. So the young people, if they are busy, some of the things will not happen to us. Again, substance and drug abuse, kindly, young people, let us stay far from them. They will affect us in a very short run.